Mnyama huyu aitwaye kakakuona au pangolin aliokolewa wakati wa operesheni ya polisi dhidi ya wafanyi biashara wanaowinda mnyama huyu kwa magamba yake ambayo kwa kawaida huuzwa Asia. Wakiwa mikononi mwa wawindaji haramu, kakakuona wanaweza kukaa kwa wiki nyingi bila lishe wala mazoezi. Wanaachwa dhaifu na wenye kiwewe. Kakakuona huyu amepewa jina Lumbi na atasalia chini ya uangalizi katika hospitali hii ya mifugo ambayo inahusika na ulinzi wa spishi asilia.
Hatujagundua ni vimelea gani vimemwathiri, lakini anateseka kwa sababu ya vimelea kwenye damu yake. Kidudu hiki kinachofanya ni kuharibu seli zake nyekundu za damu.
Na wanatibu kila aina ya wanyamapori asilia, lakini kakakuona ndio walio hatarini zaidi. Magamba yake yameundwa na keratin na yanaaminika kimakosa kuwa na sifa za kutibu magonjwa sugu. Spishi hiyo pia haieleweki vizuri, licha ya kuwepo ulimwenguni kwa takriban miaka milioni 80.
Hakuna habari nyingi kuhusu dawa za mifugo na mchakato wa ukarabati wa pangolini na kuna machache sana yanayojulikana kuhusu spishi za Kiafrika. Kwa hivyo, kadiri tunavyofanya kwa ajili yao, ndivyo tunavyojifunza zaidi kuhusu spishi hii. Tunazungumzia viumbe vilivyo katika hatari kubwa ya kutoweka. Hatujui ni wangapi waliosalia kwenye duniani.
Kakakuona ndiye mamalia pekee mwenye magamba na anaishi porini Asia na Afrika. Anakula wadudu, sana sana mchwa. Hapa kwenye hifadhi hii kakakuona wanapata mchwa kwa wingi.
Wanajitokeza tu baada ya mvua kubwa, kwa hiyo sio kila siku unawapata, ni nadra sana kuwaona.
Sasa akiwa amepona kabisa, kakakuona huyu aitwaye Steve anajiandaa kurudi porini. Chini ya uangalizi wa Gareth, yuko nje kutafuta chakula na kupata uzito wa mwili wa kutosha ili kujilinda dhidi ya wanyama wanaowinda wanyama wengine. Kuachilia kakakuona porini ni mchakato nyeti, na matembezi kama haya ni muhimu kuwatayarisha kwa maisha yao mapya, kurudi mahali wanapostahili, porini. Maureen Medza, Mwanzo TV.